Pamoja. Walisema kwamba kanisa la GCM kwamba halitafanikiwa, halitaongezeka, halitakuwa, lakini Yesu leo ameamua kuwathibitishia kwamba Emau ni kubwa kuliko shetani, Emau ni kubwa kuliko nguvu za giza. Kwa hiyo Yesu Kristo ameinuka, amezaliwa, amesimama. Maana walisema amelala, lakini ameamka, amejitikisa sharubu mwanaume, amesimama mwenyewe, anaenda kutuliza dhoruba, anaenda kutuliza ugonjwa, anaenda kutuliza changamoto, anaenda kutuliza wachawi, anaenda kutuliza kazi zote za ibilisi. Wala ya nyoka ni shetani mwenyewe, na wala moja ya nge ni majini makubwa. Hebu kamata sasa walio chini, hao wako chini ya yetu, tumeshateka nyara tayari, tunaenda kuwakanyaga. Anza kukanyaga sasa, unawakanyaga, unawapiga wajeshi. Maana neno linasema wewe ni lungu la Bwana, hivyo ulivyo ni lungu la Bwana. Kanyaga usijihurumie katika jina la Yesu.
Haleluya, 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 haleluya. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki.
Asante sana. Asante sana mchungaji. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Shike mkono aliye karibu na wewe, mwambie na kusalimu katika jina la Yesu. Mwambie na kusalimu katika jina la Yesu. Inawezekana tulikuwa tujasalimiana, hebu mwambie na kusalimu katika jina la Yesu. Mwambie karibu kwenye mkutano. Tuyasikie maneno ya Mungu. Usiondoke kama ulivyokuja. Uondoke na Yesu. Uondoke na majibu yako. Kisha tumpigie Yesu makofi na vigeregere. Asante sana, ni siku nyingine njema ambayo Mungu muumba mbingu na nchi ametupa kibali kuwepo katika viwanja hivi vya kanisa la Emau, na sisi tumetii, tumehudhuria. Tunamrudishia utukufu na heshima na ukuu na utajiri na baraka zote anastahili Mungu. Amen. Nikupeleke kwenye maneno ya Mungu bila kupoteza muda, na muda mzuri kabisa wa kusema maneno ya Mungu ambayo Mungu anakusudia kwa ajili yetu na kwa ajili ya maisha ya baada ya mwili huu. Haleluya. Kuna maisha baada ya mwili huu wa nyama. Yako maisha, na maisha hayo maamuzi ya kuyaishi yako kwa mtu mwenyewe ama mwanadamu mwenyewe. Unapenda uishi wapi baada ya mwili huu wa nyama? Huu ni mwili wa muda tu. Kuna wakati utafika mwisho, na baada ya hapo utaishi katika maisha ya mwili mwingine. Na zaidi ya yote, mwana wa Mungu atakaporudi, naye atakuja na kubadilisha mwili wa mwanadamu uweze kuishi mahali panapopasa mwanadamu aishi pale alipochagua. Hautachaguliwa, lakini ukilisikia neno la Mungu utajua ni namna gani ya kuchagua, wapi unastahili uende mahali palipo sahihi. Kuletea maneno ya Mungu ujumbe unaosema Yesu ni mkombozi. Yesu ni mkombozi, ama Yesu ni mwokozi.
Yesu ni mkombozi. Yeye alikuja duniani ili kutukomboa, na amekuja kutukomboa kutoka kwenye nini? Ama kutoka kwenye kitu gani? Ama kwenye vitu gani? Ili tuweze kukombolewa. Kuna kuokolewa na kuna kukombolewa. Vitu hivi viwili ni tofauti. Usichanganye kuokolewa na kukombolewa. Kuokolewa ni sawa na mtu ambaye ameangukia kwenye shimo refu, hawezi kujitoa, akatokea mtu akatengeneza ngazi ama akashusha kamba, akamvuta yule mtu akatoka kwenye lile shimo. Huyo tunasema ameokolewa. Hajakombolewa ila ameokolewa. Yule aliyekombolewa maana yake kwamba huyo mtu yuko chini ya mamlaka fulani ama ya gereza fulani. Yeye ni mfungwa, mtumwa wa eneo lile, hawezi kutoka mpaka alipe fidia anayostahili alipe. Hivyo mtu anapokuja kumchukua mtu huyo anahitaji kulipa fidia anayotakiwa huyo mtu alipiwe, na baada ya kulipa fidia hiyo, huyo mtu ndipo ataondoka akiwa huru. Huko ndiko kukombolewa. Haleluya! Unaweza ukaokolewa ila hujakombolewa. Unatolewa kwenye hatari, lakini bado maisha yako wewe ni mtumwa wa dhambi, hujakombolewa. Unaweza ukasema mimi naishi niko salama, lakini bado wewe hujakombolewa. Pale utakapolipiwa deni la dhambi, hapo ndipo utahesabika kwamba wewe umekombolewa. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28, Yesu ni mkombozi. Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa 58 mpaka ule wa 62. Halafu baada hapo nitakuongezea kitabu kingine katika Agano Jipya. Nataka tuangalie mambo haya, namna ambavyo Yesu anakuja kutukomboa, tuweze kujua haki zetu za kukombolewa. Umekombolewa na nini na nini na nini? Na kama umetambua umekombolewa, unastahili uishi maisha ya namna gani? Biblia inasema ule mstari wa 58, Kumbukumbu la Torati 28, kama hutaki kutunza kufanya maneno yote ya Torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina hili la fahari na utisho Bwana Mungu wako, ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu na mapigo ya uzao wako mapigo makubwa kwa kweli ya kudumu sana, na magonjwa mazito ya kudumu sana. Naye atakurejezea maradhi yote ya Misri juu yako uliokuwa ukiyaogopa, nayo yataambatana nawe. Tena kila pigo, tena kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati hii. Kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako. Mungu alibariki neno lake. Biblia inatuambia katika maneno haya habari ya kukosea kwa mtu, na inapotokea makosa yanafanyika, basi kuna hatari kubwa kubwa. Na kwa sababu hiyo mwanadamu wa kwanza Adamu na mke wake hawakuisikiliza sauti ya Bwana Mungu aliyowaonya na kuwaagiza msifanye hili. Wao wakafanya, na walipofanya madhara ya kukaidi neno la Mungu yalileta shida mpaka leo, mpaka sasa. Kipindupindu fikiri huwa kuwa na mwezi wa 6 ama wa 12 ndio huwa majira ya kipindupindu. Waganga wa kienyeji mnaowaona ni waganga wa kienyeji, mnaenda mnaomba kusaidiwa na wachawi huwa wanakaa kikao kama tulivyokaa hivi, kikao kimoja, mganga na mchawi, kikao kimoja. Na wanapokaa wanajadiliana, mwaka huu tunataka hesabu ya watu wangapi kwenye himaya zetu, tunataka watoto wangapi, tunataka watu wazima wangapi, tunataka wanaume wangapi, tunataka wanawake wangapi. Wanakubaliana, na baada ya kukubaliana tunafanya nini ili tuwapate hao watu? Sikilize kwa makini, na wao wanasikia. Yaani waganga wa kienyeji ni wauaji kama walivyo wauaji wengine. Yaani mganga wa kienyeji yoyote ni muuaji kama alivyo muuaji mwingine, yule anayechinja mtu, na yeye ni hivyo hivyo. Na wananisikia. Wakikubaliana hivyo, wanajiuliza tutengeneze njia. Njia ni hii. Kuna aina mbili za watu wanaokufa. Kuna mtu amekufa, sisi tunaona amekufa, ila amebadilishwa kwenye ulimwengu, katoka kwenye ulimwengu huu kaenda kwenye ulimwengu mwingine, ila maisha yake halisi hajafa, yupo anaishi, hajafa. Kile kile mshai kusikia mtu amekufa hapo anaanza kusema huwa waga anakujaga kuwaita usiku. Ni kweli hajafa huyo, huyo kabadilishwa. Na kuna kifo cha mtu kumaliza maisha yake, hesabu yake amemaliza, huyo anakufa, haishi tena katika huu ulimwengu, anaenda kuishi kule alikochagua. Kama ni mbinguni, yuko paradiso. Kama alikuwa mtenda maovu, kuzimu, hayuko duniani. Ila kuna watu wanazunguka humu, wamo wengine wamo kwenye maduka ya watu, wengine wamo kwenye majumba ya watu, wengine wamo kwenye mabiashara ya watu, wengine wamo kwenye maviwanda ya watu, wanafanya kazi. Sasa wachawi na waganga huwa wanaamua kutengeneza ugonjwa wa kipindupindu, wana utengenezaji. Yaani nakwambia nikusaidie, ili nitakapokueleza habari ya haya yaondoke, yatoke kwako, na ujue ni nani aliye mkombozi wako, na ukatambua haki ya kukombolewa, na ukajua haki ya kukombolewa, hutaishi na uchafu wa namna yoyote.
Utaishi na magonjwa haya yaliyotajwa, na hata kama uko nayo kitambua tu, tukiamuru wewe ukiwa umejua, hayakai kwako, yanakaa kwa sababu hujajua haki yako. Na wakifanya hivyo, wale watu ambao hawajafa kihalisia wanawakamata kwenye ule ulimwengu wao. Maana yote haya ndio alikuwa anafanya mzee, baba yangu mzazi. Na nikupe siri, popote kitokea kipindupindu kwa mganga waga hawaugui. Chunguza, chunguza, yaani wewe, yaani hata kama ulikuwa hujawahi kuchunguza, weka moyoni ile alafu chunguza. Kwa mganga hauguaji mtu kipindupindu, mtaugua wengine wote, ila kwa mganga hakuna. Siri ni nini? Wengine watakuwa wanateketea, ila pale hakuna. Na ndivyo ilivyokuwaga hata kwetu. Watakufa majirani, ila kwetu hakuna. Wanakamata wale watu, wakiwakamata wale watu wanawachinja, wakiwachinja wanawaacha wanaoza kwenye ule ulimwengu wao, wanaoza. Wakioza wanaangalia kwenye kijiji hiki, wapi bomba la maji lilipo ama kisima cha maji kilipo. Ndio maana serikali wakati mwingine inasema chemsheni maji angalau muue wale wadudu. Hiyo serikali haiamini uchawi, inaamua tu kutafuta mbinu ya kuwasaidia wananchi wake. Zinachukuliwa zile nyama zilizooza, zinaenda zinawekwa kwenye lile bomba. Sasa na nyinyi kila anayekunywa yale maji tumbo la kuharisha anakwenda, hajakaa hospitali kaenda. Mipango imetengenezwa, wanataka watu, alafu na wewe umtaki Yesu. Yaani ukiwa na Yesu Bwana, kabla hujafika hapo Yesu ashaondoa kila takataka zote, unakinga maji yako safi, unarudi nyumbani hakuna cha kuchemsha, ni damu ya Yesu inatakasa, mambo yanakaa sawa, wanakufa wao. Mlokole hafi kwa kipindupindu, wala watoto wetu hakuna kufa kwa kipindupindu. Sijui unanielewa? Ni mipango ya hao waganga na wachawi. Nasema siri zao, wananisikiliza. Na wewe nakuambia ili ujue, unamtaka Yesu, okoka, umtaki poa, siku yaja. Wanaweka kwenye visima vyote vyote vyote. Unasikia tu kwa fulani kipindupindu, fulani kipindupindu, halafu inazuka kwa kasi. Kwa nini kwa kasi? Maana kila mtu, hakuna ambaye hanywagi maji. Hiyo ilileta msamaha, hiyo ililipa deni zote, hiyo iliondoa magonjwa, hiyo ilishinda kifo na mauti, ilitakasa, iliponya mioyo ya watu. Imba wimbo huu na wewe uliyeko huko, imba kwa kumaanisha damu pekee ya Yesu, sio ya wanyama. Hiyo ndiyo damu pekee ya ukombozi. Huku nafikiria magonjwa yaliyotajwa na magonjwa ambayo Biblia haikutaja yamewafika wanadamu. Kwa nini yanakutesa? Yesu anahitaji akuokoe, anahitaji akukomboe. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, unayesema namhitaji Yesu, nahitaji ukombozi wa Yesu, piga hatua, piga hatua, sogea hapa mbele.
Yesu yuko kwa ajili yako, ndio maana tunahubiri Injili. Yesu yuko kwa ajili yako. Yamkini umeishi kwenye wokovu, unahitaji kuondoa kila takataka ambazo shetani ameziweka kwenye mwili wako.
Yesu, ni nani nami
Iko damu pekee ya Yesu. Hata kama ulitamkiwa laana,
Yesu,
walikutamkia maneno yanaishi hayo maneno. Maneno haya yanaishi.
ya Yesu,
Walisema wewe utakuwa ni mtu wa kutangatanga, na ni kweli. Wakasema wewe hautawahi kuoa wala kuolewa, ni kweli. Walikutamkia wewe ni mgonjwa siku zote, ni kweli. Nafasi hii ni ya kwako. Wengine wamenenewa maneno, hakuna kuendelea kiuchumi, hakuna kuendelea kielimu. Na mkono wako wa kushoto inua juu, inua kidogo tu, ishara ya kumwambia Bwana Yesu, niko mahali hapa, nahitaji msaada, niko mahali hapa, nahitaji msaada wako, niko mahali hapa. Yesu hatakupita, Yesu hatakupita. Inamisha kichwa chako, fumba macho yako, jitenge na ulimwengu, rudi rohoni, ujitazame mwenyewe rohoni, ukiwa umefumba macho yako. Usiangalie aliye kushoto kwako, aliye kulia kwako, aliye mbele yako. Tazama haja ya moyo wako ndani. Una haki. Kila namna ya ugonjwa, kila namna ya maradhi, kila namna yaliyotengenezwa, kila namna yaliyotegwa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, uliyeshika ubavu wake, ugonjwa uliyeshika ubavu wake, uliyeshika ubavu, pepo aliyekaa kwenye ubavu, pepo aliyekaa kwenye ubavu, kwa jina la Yesu, roho ya mauti uliyetumwa, roho ya mauti uliyetumwa, roho ya mauti uliyetumwa, sai huo ugonjwa ulioutengeneza kama kansa, kama kansa, sai, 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 ni damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Kila maradhi yaliyotamkwa, yaliyotamkwa na ambayo hayajakutamkwa kwenye torati, sahihi, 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 sahihi. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ni haki yake, haki yake kupokea uponyaji. Uvimbe, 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 sahi, huo uvimbe katika tumbo, huo uvimbe uliomtesa, huo uvimbe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa watoto hawa, kila maradhi yaliyotengenezwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa giza, haya mitego ya pepo wachafu, pepo wachafu, pepo wachafu, pepo wachafu, pepo wachafu, pepo wachafu, mizimu hiyo, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, amekwisha kukombolewa. Una haki, una haki juu yake, una haki juu yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia mwili wake, achia afya yake, achia haraka, achia haraka. Damu ya Yesu iliyolipa, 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 iliyolipa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inakomboa, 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 inakomboa katika hilo tumbo, katika hilo tumbo, katika hilo tumbo, katika hilo ya tumbo. Umelipwa, una haki. Pepo, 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 hicho chakula alicholishwa katika ndoto kiliingia kwa njia ya ndoto katika hilo tumbo, katika hilo tumbo. Na mimina damu ya Yesu, na mimina damu ya Yesu, na mimina damu ya Yesu kwenye hilo tumbo. Ni damu kwenye hilo tumbo, ni damu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu inakata, inakata hiyo mikataba, huo muunganiko, hilo agano, hilo agano la mateso ya siku nyingi, la mateso ya siku nyingi, nakata hicho kitavu mliko kuiunganisha kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inaachilia ukombozi tangu sai, tangu sai, tangu sai, tangu sai, kwa jina la Yesu. Chochote ulicholishwa na kiamuru katika tumbo kitoke, kitoke kwenye hilo tumbo, kitoke kwenye hilo tumbo, kitoke kwenye hilo tumbo, kilichosimama kama uvimbe, hiyo hilizi, hiyo hilizi aliyokulisha haraka kwenye hilo tumbo, na komboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu mwenye nguvu, Bwana mtakatifu, ni wewe Bwana, kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya watu wako. Wengine wako majumbani, wako wamelala vitandani, lakini Bwana umesikia sauti. E Mungu mwenye enzi, Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliyekuja kwetu kwa kutukomboa, kwa kutununua, kwa kutukomboa. Enzi yako yasikike kwenye kiti chako cha rehema kwa ajili ya watu wako walioonewa. Wengine ni watoto wao wameharibiwa na miungu, wameharibiwa na shetani kwa nguvu za uchawi na uganga. Baba, naomba neema yako kwa ajili yao kokote waliko, mashariki, kaskazini, kusini na magharibi. Ukanena Bwana kwa maombi ya Sulemani wakati aliweka hekalu wakfu, akaomba akisema, ikiwa tutaomba kukabili kiti chako cha enzi, utasikia wakiwa mbali, utawakusanya e Bwana na kuwasamehe dhambi yao. Mungu, timiza Bwana, kawasamehe, kawakusanye, kawarejeshee haki zao katika jina la Yesu. Na mkono wako wa wokovu Baba uambatane na watu hawa wakapata haki zao. E Mungu, waliofungwa katika mashimo, neno lako lilituma likapata kuokoa, likapata kuponya. Kaponye na kuokoa, maana damu yako Bwana ndiyo iliyolipa, ndiyo iliyotununua, ndiyo iliyotupa haki ya kuishi. E Bwana, ukatupatanisha na nafsi yako jioni ya leo. E Mungu, watu wako naweka mikononi mwako. Mnaporudi majumbani, neema yako iwatangulie,